Kwa majina ni Walter kutoka Kisii, ile jamii ambayo wanasema ni ndogo, na sisi tumekubali ni wachache, na but sisi ni wa muhimu sana hii Kenya. Niende kwa mada ya DCI. Mimi Bwana Spika, mimi naunga mambo ya DCI 100%. Ashike yeyote yule so long as ni criminal. Kazi ya DCI ni kudeal na criminals ambao wanasumbua hii nchi. Mimi naambia DCI hata kama kuna mtu amekosa hapa, kujia yeye saa hii, kwa sababu
Order, order, order.
ni kama wengine hawajui kazi ya DCI. Na mimi naambia Wakenya, tupee idara ya polisi ifanye kazi yake. Hatuwezi kuja kuzuia wakora hapa. Na Bwana Spika, ni kitu ya aibu sana wakati tunakuja hapa kwa bunge tuna defend wakora, tuna defend wezi, watu ambao wametuibia, wameiba pesa ya wananchi. DCI akifanya kazi yake unasema DCI ni mbaya. We just imagine mtu anaiba pesa, anaiba pesa ambayo unakatwa ushuru. Saa zile anaendewa unasema DCI ni wabaya. Surely. Wakati anaiba anakuanga na wewe.
Member, kidogo kuna swali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi swali yangu ni hivi Mheshimiwa Spika, mimi nilileta hii mada. Niliuliza simple. Ni haki ya DCI kukimbiza mtu mbele ya mahakama peupe? Hiyo ndio swali yangu. So anijibu, hakuna kutetea mwizi. Ni haki, hiyo ndio nilikuwa niuliza. Role ya DCI ni gani? Simple like that.
Ndio nimeeleza kuwa kazi ya DCI ni kudeal na wakora na kushika hao na kuweka ndani. Na mimi narudia DCI, kama kuna mkora hapa kujia yeye. Sababu hatuwezi shinda kuja kutetea wezi, kutetea wakora, na wewe kama umeenda umeshikwa mahakama, ulienda kufanya nini? Nani alikutuma mahakamani uende ukashikwe? Shikwa kabisa, wekwa ndani. Unaenda mahakamani kutetea mwizi alafu DCI kuangalie. Inamaanisha wewe ndio unaiba na yeye. Mimi naambia tena DCI, hao watu wakionekana wenye walibaki, wakikuja next week weka hao ndani. Sababu hatuwezi ishi hii Kenya hivyo.
Member, kuna research hapa Kenya na iwange na inaletwa so many times.
Yes.
Wanasema eti wale watu wengi wenye kwa jela ni wale watu wenye hawana makosa.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
So wewe ukiencourage DCI kuendelea hivyo, si wa innocent people wengi sana watajazana nini kwa jela?
Bwana Spika, nielewe. Nimesema yeyote mwenye anafanya mambo ambayo haiendani na sheria awekwe ndani. Sijasema DCI washike kila mtu.
Umesema yoyote? Oh, sawa sawa. Kuna swali pale, but hiyo kuna swali pale.
Yeyote mwenye amekosa ashikwe. Lakini huwezi shikwa bure. Wewe mbona hujashikwa?
Kuna watu wanashikwa bure.
Wewe umeshikwa?
Wale wenye wako asikiza member.
Yes.
Nimekuambia kuna majority people wenye wako kwa jela walishikwa kama bila wana makosa. Which means walishikwa bure.
Walishikwa mahakamani.
Si ni eh?
Walishikwa mahakamani.
Ah, anywhere. Anywhere. Mahakamani iko Kenya. Mahali popote unashikwa. Mahali popote kuna swali pale.
Leta swali yako.
Oh. Swali yangu mimi nilikuwa speaker. Swali yangu iko hivi. Sisi kama Wakenya tunalindwa na mujibu wa sheria chini ya katiba. Mheshimiwa Spika, mimi naomba mheshimiwa yenye yuko kwa floor akidebate atuelezee kulingana na mujibu wa sheria na katiba kuhusu right za mshukiwa, right za mshukiwa na procedure za kushikwa kwake. Anapaswa kushikwa aje, anafaa kupelekwa kotini aje, anafaa kukaa kwa prison muda gani? Atuelezee hiyo.
Nikijibu mwenzangu Bwana Spika, unajua Kenya, katiba ya Kenya inapea watu freedom mpaka wanapita mipaka. Bwana Spika, huyo anauliza mshukiwa, ukishikwa huwezi shikwa hii Kenya bure, lazima ushikwe kama umekosa ama kuna kitu unashikwa nayo.
Ai bwana. Order, order, order.
Wewe kama hujashikwa uko hapa, inamaanisha hujakosa. Na ukishikwa upelekwe mahakamani, mahakama iamue kesi yako itaenda aje. Bwana Spika, tusikuja hapa kwa media ku encourage makosa na mambo na criminology hii Kenya. Lazima tuelezane ukweli. Huyu DCI amekushika, jua ni Mkenya kama wewe na hawezi kukushika bure.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Wewe utakuja useme yako.
Memba amesema ukishikwa hapa Kenya lazima uko na makosa kupelekwa seli.
Yes. Yes.
Wakati Matiang'i alishikwa hiyo time akitetewa na baba, alikuwa amekosa nini?
Matiang'i alishikwa wakati gani?
Eh.
Matiang'i alishikwa wakati gani?
Yaani member, hujui Matiang'i alisumbuliwa hapa hadi akatoroka.
Matiang'i alishikwa wakati gani?
Ah ah.
Tukue wa ukweli.
Hujui Matiang'i alisumbuliwa hadi akatoroka.
Matiang'i walienda kwake, walimshika.
Alitoroka.
Alafu
Si ndiye anauliza kwa
Matiang'i hajashikwa.
Matiang'i alitoroka juu alijua ana makosa na alitaka kushikwa.
So wewe unasema Matiang'i ameshikwa, Matiang'i hajashikwa.
Ah, oda, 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 muuliza swali.
So mimi nasema hivi, kama Wakenya tafadhali tuachie mambo ya idara ya polisi ifanye kazi yake. Mjue hao wanaotafuta kazi ya DCI ni dada zenu, ni ndugu zenu, na nyinyi ndio mliwatuma hiyo kazi. Wakati wanafanya hiyo kazi, msikuje kuwakemea na nyinyi wenyewe mkauza shamba, mkauza kila kitu, mkawapeleka hiyo kazi. Sasa akifanya kazi yake unakuja kulilia hapo, unalilia nani? Mada ya pili, mambo ya one term na two term. Bwana Spika, saa hii mahali imefika, kila mtu atetee mtu wake. Mimi niko hapa kwa niaba ya Dr. Fred Matiang'i, na kila mtu raundi hii atetee ndugu yake, atetee baba yake. Sasa mahali imefika 2027, waja wanaume wakuje kwa debe tuone nani atang'oa Ruto. Mimi nashangaa sana na ndugu zangu wanaosema 10 bila break. Aibu sana. 10 bila break, utasema 10 bila break mpaka lini? Tuko na Western Region. Tuna expect saa hii tupate mtu kutoka Western, mtu mmoja, mtu mwingine Nyanza, mtu mwingine Kisii, wakuje kwa table wa negotiate tu, tutapeleka Ruto aje nyumbani. Lakini nyinyi kazi yenu ni 10 bila break, na Kenya unasema 10 bila break, huku una hiyo serikali. Mimi nataka niambie Dr. Matiang'i, usikufe moyo, sisi tuko nyuma yako 100%. Wewe kuja ung'ang'ane, ukishindwa na sisi tukuje na handshake. Kwani iko nini? Hatutaki mambo ya kubebwa saa hii. Kila mtu asapoti mtu wake. Tukishindwa sisi tuko tayari na handshake. Sio nyinyi peke yenu mmezoea handshake hapa. Thank you very much.